Kwa jina naitwa Sauda Mohamed Semiono.
Ndio.
Nilikuwa na Sauda Mohamed Semiono.
Unaitwa? Aha.
Nilikuwa na miaka 15 sijapata mtoto.
Miaka 15.
Nilikuwa na upungufu wa damu pia miaka 13.
Ndio.
Lakini tokea nilipokuja hapa mdogo wangu alikuwa ananiandikia maombi.
Ndio.
Kuandika maombi, kuja maombi na kuomboa familia, nasikiza mida saa 8 ya usiku. Na
Sema tu mama.
ile kusema vuka na chako. Nilikuwa nahudhuria makongamano.
Nini kimetokea mama?
Mwezi wa 7 nikaenda hospitali kwenda kupima. Nikasema naombeni mnipime damu x-ray.
Aha.
Kupima damu Mungu nani, daktari akaniambia mbona una mimba ya miezi mmoja na nani na wiki.
Mimba tayari.
Akasema una swali kanisa gani? Nikamwambia na swali kwa Mwamposa. Akasema basi endelea hivyo hapo kuswali.
Pigia Yesu makofi. Ukaambia una swali kwa Mwamposa. Ah. Haya, umefurahi?
Nimefurahi sana, nashukuru madhabahu hii.
Mtoto ndio huyu.
Nashukuru sana.
Anatoa na sauti. Anatambulisha yuko hapa. Nimbariki eh? Damu inapungua tena.
Jina naomba amna, ipo 13, nilikuwa damu 4.
Damu inapungua tena. Ilikuwa 4.
Kila siku.
Pigia Yesu makofi. Sasa nimpe jina au
Naomba umpe jina wa kike.
ni wa kike wa kiume? Ah, ataitwa Gladi. Gladys. Gladi.
Glad.
Nakubariki Gladness, utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Nitaka ng'ae na utakuwa mkuu mbele za watu na mbele za Mungu. Mbele za Mungu utakuwa mkuu mbele za watu katika jina la Yesu Kristo. Mbele za watu utampendeza Mungu na wanadamu, na Mungu atakupa kibali, nyota yako ikang'ae. I bless you in Jesus name. Nafuta ishara za giza zinazokufuatilia, hazina nafasi. Amen. Ndio. Unafanya nini? Umetuma kufanya nini? Muue mume wake. Sasa mmechelewa. 1, 2, 3. Mnakufa nyinyi. Amen.